Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye kijiji cha Mkungu kinachopatikana kwenye kata ya Naumbu, wilaya na mkoa wa Mtwara, ambapo siku ya leo shirika la Umoja wa Mataifa la UN Women wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kutoa elimu kwa wanawake, hasa kuhusu masuala ya wanawake kujiingiza kwenye masuala ya uongozi, lakini pia kujikita zaidi kwenye masuala ya umilikaji wa ardhi. Faida Online TV tumefika hapa na kuzungumza na baadhi ya wananchi, watuambie wao wamepokeaje mafunzo haya. Mimi naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Haruni William kutoka Faida Online TV. Tafadhali baki nasi.
Naitwa Pelagia Kijuu, ni mratibu kutoka shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia usawa wa kijinsia pamoja na uwezeshaji wa mwanamke, UN Women, ambao kwa pamoja na serikali ya Tanzania kupitia mkoa wa Mtwara na halmashauri zake tatu, tuko katika kuhakikisha tuna simamia na kuhakikisha tunawapatia elimu kina mama katika masuala mazima ya kutambua na kuelewa haki zao za msingi katika maeneo matatu. Kwanza, swala zima la ushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia nafasi za kijiji mpaka ngazi za juu, lakini vile vile kutokana na masuala mbalimbali ya uwezeshaji wa mwanamke, imeonekana kwamba wanawake wengi wa Mtwara wana ardhi lakini hawana hati miliki. Na hii inapelekea mara nyingi sana katika kuna kipindi cha migogoro inapotokea katika ndoa, katika familia, wanawake mara nyingi wanakuwa wanapoteza haki yao ya msingi katika kumiliki zile ardhi. Lakini vile vile hawana security kwa maana ya mali, lakini vile vile hawana security ya kuweza kuitumia ili waweze kupata huduma mbalimbali za kifedha, kwa maana ya wawe na access to credit ili waweze kupata mikopo kwenye taasisi mbalimbali za kifedha. Kwa hiyo mradi huu kupitia halmashauri ya wilaya ya Mtwara, katika kijiji hiki leo tuko katika kijiji cha Mkungu katika kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na haki za msingi za mwanamke katika kumiliki ardhi, katika kushiriki katika nafasi mbalimbali za maamuzi. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu, hali si shwari, lakini tunaamini kupitia mradi huu tutasogea hatua mbele kidogo ambayo inaweza kutusaidia ndani ya miaka 4, kwa sababu mradi ni wa miaka 4. Tunaamini tumeanza mwaka wa kwanza, baada ya miaka 4 nadhani hali itakuwa tofauti na leo.
Asante, mimi naitwa John Nkoko, ni mkuu wa sekta ya ardhi katika halmashauri ya Mtwara. Kata ya Naumbu hii ambayo kijiji cha Mkungu kipo ni moja ya kata 9 ambazo ziliingia kwenye mpango kabambe wa mji wa Mtwara wa 2015 mpaka 2035, yani master plan, Mtwara master plan 2015 mpaka 2035, ambapo sasa wenyewe kijiji chao hapa Mkungu hawataweza kumiliki ardhi kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 5 ya vijiji, isipokuwa watamiliki ardhi kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99, ambapo tutakuja tutaandaa ramani za urasimishaji kwa sababu tayari wameshajenga, ni makazi ambayo yameshajengwa, hasa sasa hii senta ya Mkungu pamoja na maeneo yote ambayo ni jirani na senta hii. Kwa tunaandaa ramani ya urasimishaji, tukishaandaa ramani ya urasimishaji tunaidhinisha ramani hizo, viwanja vyote vinapata namba, alafu sisi watu wa ardhi kwa maana ya sekta ardhi tunakuja kuweka kambi hapa Mkungu. Tunawatangazia sasa wote kwamba jamani, viwanja nyumba zenu tayari zimeingizwa kwenye ramani, tayari tumeweza kuandaa urasimishaji, ramani zimeidhinishwa na wizara. Baada ya hapo sasa tunaanza hatua za kuwamilikisha, ambapo taratibu za kumiliki ardhi ni lazima mtu awe Mtanzania, lazima awe na miaka 18. Kama yuko chini ya miaka 18 lazima amiliki na mzazi, kama ni mtoto lazima amiliki na mzazi. Kwa kina mama sheria imeruhusu pia kumiliki na wenza wao. Baba kama una nyumba unamiliki, unaandaliwa hati yako pamoja na mke wako, hata kama na wake wawili watatu, wote tunaruhusiwa kumiliki kwa pamoja.
Kwa jina naitwa Fatuma Abderemani Yusufu, ni mwenyekiti wa kijiji hiki cha Mkungu. Wanawake wengi tunafeli kutokana na kutokuwa na elimu jinsi ya kumiliki ardhi. Lakini kuanzia hivi leo ambapo tumepata elimu, naomba tushirikiane wanawake wote tulisimamie swala hili la kumiliki ardhi. Kwanza lina faida pale ambapo unakuwa na tatizo kifamilia au kimaisha, unaweza kwenda kuwekeza na ikakutatulia matatizo yako. Ina maana ukaenda kuomba mkopo. Pili, pale inapotokea mgongano kwenye ndoa, wanaume wengi wanakuwa na dhuluma. Wanaweza mali ya kwako au kiwanja ni cha kwako au shamba ni la kwako, lakini kwa vile pale mmetengana, basi anataka ile mali labda iwe mmegawana ya kwake, wakati ni ya kwako mwenyewe binafsi. Sasa pale ambapo utaonyesha hati miliki ambayo unamiliki binafsi, Itakuwa umeshampunguza nguvu. Lakini pale kama hauna hati miliki, anaweza akang'ang'ania kusema ya shirika au akupokonya kabisa akasema ni ya kwake.
Kwa jina naitwa Adija Matwani, ni mkazi wa kijiji cha Mkungu. Kwa elimu hii ya ardhi, yani nimeipokea vizuri sana. Jinsi walivyokuja kutupa elimu itatusaidia kwa ajili ya kupata hati miliki za kumiliki kile kiwanja.
Kwa majina naitwa Subira Muibu, ni mkazi wa Mkungu. Na elimu hii hapa ya kumiliki hati ya ardhi nafikiri imetupa faida sana, kwa sababu hapo mwanzo tulibweteka sana, ilikuwa tuelewi chochote kuhusu hati miliki. Kwa hiyo sasa hivi tumepata mafunzo, kwa hiyo nahisi tutaifanyia kazi. Maanake tulikuwa tunamiliki viwanja, mashamba, lakini bila kujua kama mbele kuna athari gani. Kwa hiyo na kama itatokea kuna mgogoro wa labda na mume wangu kwa kuhusu labda nyumba, kwa hiyo mwanzo ilikuwa sijui kama nifanye nini ili mgogoro huu usiendelee, lakini sasa hivi nahisi nitaenda kwenye kutafuta hati miliki ili mgogoro usiwepo, kila kitu kiwe rahisi sana.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV kutoka kwenye kijiji hiki cha Mkungu kinachopatikana kwenye kata ya Naumbu, wilaya na mkoa wa Mtwara, sisi hatuna la ziada. Naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Harun William kutoka Faida Online TV. Asante na kwaheri.